Ikiwa leo ni tarehe mosi mwezi wa 7 2021, kikosi cha KMKM kimeadhimisha kilele cha sherehe za KMKM yaliyofanyika viwanja vya Maisara mjini Unguja. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Mustafa Kitwana amesema kuwa wananchi wamepata kuona kazi mbalimbali zinazofanywa na vikosi hicho. Ametoa pongezi kwa timu zote za michezo zilizoshiriki katika maadhimisho hayo, sambamba na vijana walioshiriki gwaride, na kutoa wito kwa maafisa wa KMKM kujiendeleza kielimu ili kuendana na sayansi na teknolojia.
Upande wa tasnia ya michezo, sote tunaelewa na tunafahamu kuwa KMKM imekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza michezo na kukuza michezo Zanzibar ya aina tofauti. Kwa hiyo nimepata faraja kubwa kuona kuwa maadhimisho ya KMKM pia yameadhimishwa na kwa michezo. Hongereni sana Komodo, hongereni. Nichukue fursa hii kuzipongeza timu zote zilizoshiriki katika mashindano hayo na pongezi za kipekee ninazitoa kwa mshindi wa mashindano hayo, naye si mwingine ni KMKM mwenyewe mwenye shughuli. Asanteni sana. Kuwa muendelee kufanya kazi kwa juhudi kubwa na kutekeleza majukumu yenu kwa mujibu wa sheria pamoja na uzalendo mkubwa katika nchi yenu. Serikali inatambua mchango wenu mkubwa katika mapato ya nchi. Kitendo chenu cha kudhibiti magendo, ikiwemo magendo ya sukari, mafuta ya vyakula, mafuta ya diesel, mafuta ya petroli, karafuu na kadhalika. Sasa na bahati nzuri sana niwapongeze kwamba mnafanya kazi kuisaidia serikali, na sasa tena nimshukuru pia Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kuwaongezea meno katika sheria yetu ambayo sasa inawapa mapana zaidi katika kuitawala sheria ile kusimamia mambo haya, ikiwemo kusimamia si tu baharini lakini nchi kavu na hata angani. Aidha, nitoe wito kwa maafisa na wapiganaji wa KMKM kujiendeleza zaidi kielimu ili kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Hapo naomba nirejee Komodo. Aidha, naomba nitoe wito kwa maafisa na wapiganaji wa KMKM kujiendeleza zaidi kielimu ili kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Serikali inawahakikishia kuwa kila pale ambapo fursa itapopatikana itawapatia elimu kwa ajili ya mafunzo ya ndani ya nchi na nje ya nchi.
Naye mkuu wa KMKM Commodore Azan Hassan Msigiri ametoa shukrani kwa kikosi cha KMKM na kuwapongeza kwa juhudi wanazozichukua katika utendaji wao wa kazi.
Tarehe 27 kulikuwa na maonyesho ya screen na vitendo vya baharini. Maonyesho haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yalifana kwa kiasi kikubwa sana. KMKM imekuwa ikipokea salamu mbalimbali kutoka kwenye nchi mbalimbali, kwa sababu watu wengi waliona kwenye mitandao mbalimbali wakataka kujua hichi kikosi kina weledi kiasi hichi, mambo haya yametokea wapi? Lakini tulienda kuwafahamisha, tukawaambia milango iko wazi, mje tushirikiane, mtajua nini kinaendelea KMKM. Kwa hiyo milango yetu iko wazi kwa wawekezaji mbalimbali, tupo tayari kuwapokea. KMKM ni Wazanzibari wote. KMKM ni Wazanzibari wote. KMKM ni Wazanzibari wote. Karibuni KMKM. 1 mwezi wa 7 ni maadhimisho ya KMKM Day kwa awamu ya tatu. Ni kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka huu, uchumi wa bluu utaanzia KMKM. Kwanza, kikosi maalum cha kuzuia magendo kama kamanda mkuu Komodo Azana Hassan Msingiri. Mwezi uliopita nilifanya ziara katika kisiwa cha Pemba, nilikutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Salama. Katika kuzungumza alinitaka nimsupport katika masuala mazima ya usimamizi wa rasilimali zetu za karafuu. Nikamwambia mheshimiwa, bila kutaka support swala hili na mimi nilikuwa nalo kwenye kichwa changu. Tumeamua kuimarisha doria kwa ajili ya usimamizi mzima wa karafuu zetu za Zanzibar. Tutakuwa bega kwa bega Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, Komodoo anategemea kusafiri haraka sana kwenda huko kuratibu mipango mizima ya usimamizi wa zoezi hilo.
Kwa upande wao, makomando wa KMKM walikuwa na haya ya kusema.
Zungumza kwamba leo siku ya kilele cha sherehe za KMKM Day, kwa kweli kilele chetu leo tumekiadhimisha vizuri kama lengo ambalo tulikuwa tumekusudia toka mwanzo, kuwahabarisha wananchi kwa jumla kwamba KMKM tuko imara katika kila fani. Mwanzo KMKM tulianza na shamra shamra tofauti kwenye michezo. KMKM tulianza katika ligi ya kushindania KMKM Day, yani kombe la KMKM Day, na kama unavyofahamu kwamba hata bingwa wa mipira Zanzibar ni KMKM, ndio timu bingwa ya kwenye mpira. Lakini vile tukaenda kwenye masuala ya kuogelea na tulionyesha shamra shamra juu ya shughuli zetu za majini tunavyofanya. Lakini pia KMKM tulionyesha namna gani umahiri wetu wa kupambana na waharamia wakati kwa tukiwa baharini. Lakini vile vile tumeonyesha namna gani KMKM tunafanya shughuli zetu za uokozi kwa jumla. Kwa hiyo kwa kuonesha imani hii kwa wananchi, maandalizi yetu ya KMKM Day leo siku ya kilele na wananchi wenyewe wameitikia wito mzuri wa kuja kutuona, na tunaomba kwamba na vyombo vya habari viendeleze kutangaza dunia nzima kwa jumla kwamba KMKM tuko tayari kwenye masuala mazima ya uokozi, KMKM tuko tayari kwenye masuala mazima ya ulinzi, lakini vile vile KMKM tuko tayari kwenye masuala mazima ya michezo kwa jumla. Leo kimetusukuma zaidi kwanza kuonesha kuwakumbusha wananchi kwamba historia ya KMKM ilianza KMKM hasa ni lini, kwamba historia ya KMKM leo tarehe mosi mwezi wa 7 ndio siku ambayo ilianzishwa KMKM. Kwa hiyo cha kwanza ni kuienzi historia ya KMKM, lakini pili ni kwamba kuwahabarisha wananchi kwamba KMKM bado tuko imara katika shughuli zetu tofauti za masuala ya baharini kwa jumla. Ndio maana tuko sasa hivi, unajua nchi yetu ya Tanzania na Zanzibar kwa jumla tunaelekea kwenye swala zima la uchumi wa bluu. Kwa hiyo kwa kusapoti kwamba kauli mbiu za serikali pamoja na marais wetu kwamba KMKM tumejipanga vizuri kwenye masuala mazima ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuihamasisha siku ya KMKM kwa kuonyesha na kutangaza shughuli zetu mbalimbali tunazofanya baharini na mambo mengine ya kiuchumi kwa jumla.
Kuwa tuna mambo mengi ambayo tumeyafanya kwa taifa hili, lakini dhamira kubwa ilikuwa ni kuonyesha namna gani KMKM inavyowajibika mbele ya jamii. Ni tukio hili la kijamii, tumeonyesha namna tulivyoanza na usafi. Tumefanya usafi karibuni Zanzibar yote, katika mkoa wa Kaskazini, mkoa wa Kusini. Kwa mkoa wa Kaskazini tumefanya usafi katika hospitali ya Kivunge, na mkoa wa Kaskazini tumefanya usafi katika hospitali ya Makunduchi Cottage. Lakini pia tumefanya usafi Pemba katika hospitali ya Wete na sehemu mbalimbali. Pia katika mkoa wa Mjini Magharibi tumefanya usafi katika hospitali yetu ya KMKM pamoja na sehemu za mji mzima, Mji Mkongwe. Ukitoa masuala ya usafi, lakini pia tumefanya matembezi ambayo tumehusisha vikundi mbalimbali vya michezo vinavyohusu mambo ya fitness. Kwa ujumla tumefanya mambo hayo. Lakini kikosi kama kikosi kimeonyesha michezo ya baharini, namna tunavyoweza kuzuia magendo na harakati za uokozi pamoja na harakati za kupambana na maharamia wa baharini. Lakini mbali na hayo, leo nafikiri mmeona gwaride rasmi la kikosi ambapo lilikuwa lina gadi mbili limepita hapo, mmeona, na pia mmepata kuona vikundi vyetu vilivyokuwa vina uwezo wa mambo ya judo. Lakini pia tumefanya michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya kuvuta kamba, mbungo na kadhalika. Imani yangu wananchi wameelewa nini KMKM na nini dhamira. KMKM ya sasa imesogea zaidi kwa jamii, na dhamira yetu kubwa iko pale pale katika kuzuia magendo pamoja na kuimarisha na kujenga uchumi wetu wa Zanzibar.
Maadhimisho hayo yalikuwa na kauli mbinu uchumi wa bluu sasa unaanzia KMKM, na kujumuisha michezo mbalimbali pamoja na kukabidhiwa tunzo za vikombe kwa washindi wa michezo hiyo na viongozi mbalimbali walioshiriki katika maadhimisho hayo, sambamba na kutoa vyeti vya shukrani kwa taasisi mbalimbali zilizoshiriki katika maadhimisho hayo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farhat Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.